You already know Shy Town. Nandy Festival. Na mkali wao.
Baluza, baluza, baluza.
Bwana, ushakufika Shinyanga?
Ewe.
Ah, sijawahi, ndo my
Bwana,
Bwana
first time.
Shinyanga.
Shinyanga hujawahi?
Sijawahi.
Bwana Shinyanga.
Shy Town for the first time tunamleta Chino Wanaman.
Tupo na Chino wana man.
Mama yangu.
Bwana,
Bwana unakandamiza zote hao?
Kutakuwa kubaya.
niko na wakubwa, we got them ya kutosha, au sio bwana? Don't miss up. Come, come, come.
Alafu ujue hiyo ndo kashuka kwenye ndege ujue.
Bwana mkutano tu unampata Chino, Ommy Dimpoz, Nengatronics takuwepo hapa. Bwana Chino Shinyanga ana bahati sana kwa buku tano tu.
Sana sana sana.
Nandy Festival 2024.
You already know.
See you Shy Town.
We got them.
Ukuaji wa Chino unazidi kuwashangaza watu wengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho pia kimetokea na kimewashtua watu wengi ni baada ya kusikia hili kwamba Chino Wanaman anatakiwa kulipa zaidi ya milioni 100. Sasa acha nikwambie kile ambacho kimesababisha haya yote yaweze kutokea. Msanii Ferooz amemburuza mahakamani msanii mwenzake Chino akidai fidia. Sasa msanii Ferooz amemburuza mahakamani Chino Wana Kid akihitaji kulipwa fidia ya shilingi milioni 100 kwa Chino kutumia melodi yake yenye mistari ya wema wangu umeniponza kwenye wimbo wa Chino uitwao Binadamu. Melodi hiyo ambayo Ferooz alishawahi kuitumia kwenye wimbo wake wa zamani sana, wema wangu umeniponza, hasa machungu ya dunia na yaonja. Sasa Chino amefunguka kuwa alimtafuta Ferooz kabla ya kutoa wimbo huo kumueleza ili kama kuna chochote cha kufanya aweze kufuata sheria au afute. Ferooz alimwambia asijali, amefurahi yeye afanye, lakini baada ya Ferooz kuona gorofa na magari ya Chino akaona huyu dogo ana hela, akamgeuka na kwenda mahakamani, amesema Chino. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 2 Oktoba 2024. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho nimeona pia nikusogezee hapa, kwa sababu wasanii wamekuwa ni watu ambao wanaburuzana sana mahakamani kutokana na vitu tofauti tofauti. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo mtu anatakiwa kuheshimu ni kazi ya mwenzake. Lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo ameweza kuyatoa hapa Chino Wanaman ni kwamba aliweza kuzungumza na Ferooz, na hasa uthibitisho wa yeye alizungumza na Ferooz uko wapi. Hicho ndio ambacho kinaweza kumsaidia Chino kuweza kuepuka hii kesi ya kulipa milioni 100 kwa mstari tu ambao ameweza kuutumia. Lakini pia wasanii wengi sana wamekuwa wakitumia nyimbo za wasanii, wamekuwa wakisample, wamekuwa wakifanya hivyo na maisha yanaenda. Tunajiuliza ni kwa nini Ferooz ameamua kufanya hili. Je, ni kwa sababu Chino ameendelea kuonyesha kwamba anapata mafanikio kwenye muziki wake, na sometimes inakuwa inaumiza kwa sababu kuna wasanii wakongwe walifanya kazi sana lakini hawakupata mafanikio ambayo vijana wa sasa hivi, yani generation ya sasa hivi ambayo inafanya muziki inayapata hayo mafanikio. Kuna watu walihaso sana, walipambana kufikisha muziki hapa ambapo upo, lakini hawana hayo mafanikio ambayo wanayo hawa wasanii wengine ambao ni wasanii tu wa kawaida wadogo, hawana hata muda mrefu kwenye industry, lakini wana make pesa, wanafanya vizuri sana na watu wanawafuatilia. So comment zimekuwa ni nyingi sana, na baadhi ya watu wanasema kama mlikubaliana maandishi yako wapi? Kama mlikubaliana wewe tuoneshe uthibitisho na hapo hakuna kesi. Lakini mwingine akasema kwamba umaskini unamsumbua Ferooz na hiyo ndo sababu ambayo imemfanya yeye aweze kukudai. Akasema mwingine, wakongwe kwa sasa pesa hawana, kwa hiyo wanatafuta kwa nguvu. So comment nyingi zinamtetea sana Chino kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Wewe pia una nafasi ya kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kimetokea baina ya Chino pamoja na Ferooz.